Hey, muko Wajaluo hey. Mjaluo tibim. Mjaluo tialala. Mimi nilisema the factor which can cause Raila to lose. I don't want to go into deep into that because I lose apata siyopopata hakuna kitu inaongeza kwa maisha yangu. Nothing. I don't put politics in my heart. Politics naweka kwa lungs. Raila Kibaki, dunia ni ile ile, maisha ni ile ile, kifo ni ile ile, hakuna kifo ya blue, kifo ya red, kifo ya white, kifo ya black. Hakuna. DCI Fred. DCI Fred, what's happening? Nashuku yule bibi ya huyu kijana ndiye amefanya maneno hapa. Bibi ya huyu kijana ndiye amefanya maneno hapa. Kwa sababu aliuona venye bwana yake anapigwa, akapiga simu kwao. Kuna mtu anapiga bwanangu, nataka kuwe mgonjwa na ameenda na bwanangu. Bibi ya yule kijana namshuku sana. Huyu kijana anajifanya mwaminifu, mpole, lakini amejua kitu ambayo inatendeka hapa. Mimi nashuku bibi ya yule kijana. That's the reality. Nashuku bibi ya yule kijana. Kwa sababu inawezekanaje? Tangu lini Fred atembee hadi afaint, hadi nguvu yake iishe? Na sina devu. Huyu jamaa nakupea nyinyi dawa hapo. Mmemjua zaidi. Mmemjua aje? Do you people really know that guy? Ni nani? Who is him? Who is he? Hizo madawa ametoa wapi? Anamuuza anaweza kupea dawa anaenda kukuua. Peleka Fred OC. Usikubali kutumia hizo dawa ya kienyeji. Enda OC. Yule bibi ya yule kijana amejua kila kitu ambayo inatendeka hapa. Everything ambayo is going on here, huyu kijana amejua. Bibi ya huyu kijana amejua. She knows everything. So, Senior Dave, this investigation itakuwa investigation kali sana. Alafu yule KDF pia maybe ako involved kukosa Fred akose nguvu. Kwa Fred akose nguvu is involved. Kwa sababu mtu hawezi fanya hizo maovu zote bila kutumia uganga. Usidhani ule KDF, ule OCS anakufuatilia Senior Dave. Nataka ujue kima, nataka unisikize kwa makini. Yule OCS anakufuatilia kila step una make, anakufuata. Venye mnatafuta huyo mama anakufuata. Saa hiyo jumbe imeshafikia wale poteni. Venye yule jana mlipiane namba huyu kijana ambaye alitumia 150. Yule kijana ambaye alitumia 150 asipeana namba ya yule alitumia pesa. Hiyo iko intact. Mnatafuta nani? Mnatafuta Grace. OCS amejua kila kitu iko intact. Sasa hii kesi sio kesi rahisi. Maybe unaona mtu, maybe mtu ameenda kwa Fred Muganga, akienda hivi akienda hivi akuja akose nguvu aache kufuatilia kesi. Maana yake I know very well Fred venye sasa amekuwa mgonjwa hivi. Na Dave pia aanze kufuatilia hiyo kesi peke yake. Na what the next? Atampeleka DCI Fred OC atibiwe Fred sana sana akuwe na nafuu ndianze hii kesi. Itakuwa ngumu my friend, itakuwa ngumu. Kesi nini? Hii kesi ni ngumu. Itaendelea tu akipotea hivyo. Kesi ya Mama Kafue pia nangoja kule. Hey, Dave kuna kazi. Kesi ya huyu fake KDF mtoto yake ameletwa Malindi. Pia hiyo iko hapo. Lakini mimi Dave naona huyu KDF huyu achana na yeye. Hakuna ujeuri yake na huyu bibi yake, wana tutafute huyu mtoto peke yao. Kwani kuna nini wewe? Usifuatilie senior, wachana nayo. Usifuatilie. Uko na vitu mingi vya kufanya. Sasa unatafuta Grace. Mambo ya Mama Kafue mali yake bado iko hapa. Tena ukuje udharuliwe mbele mbele, mtu anakudharau mbele ya mwanamke anasema acha na bibi yangu. Na huyu jamaa atakujaraza makofi. Mimi nakwambia ukweli my friend, you are my friend. Huyu mwanaume KDF atakucharaza makofi. Ana maana kabisa huyu KDF. Mpumbavu sana.
Anakwambia, "Oh Dave, nisaidie kutafuta mtoto yangu." Achana nayo. Hata usishughulike nayo. Akwende huko. Ghasia yeye.